Lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Mungu alizungumza na Yusufu kwa ndoto, akamwambia Yusufu, wewe kesho utatawala. Yusufu akaona ngoja waambie ndugu zake ili aone kama watafurahia ndoto hii. Akawaita akawaambia, ndugu sikilizeni, nimeota mifugo yenu ikinisujudia. Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo. Yusufu akawaambia, sikilizeni tena hii, nimeota nyota 11 ikinisujudia. Ndugu zake Yusufu hawakupenda ndoto hiyo, wakawaza mawazo mabaya kuhusu Yusufu, lakini Mungu kawaza mema kuhusu Yusufu. Sikiliza mupendwa, kwa jina la Yesu, usikubali mutu auwe ndoto yako. Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza, maana hiyo ndoto yako imebeba kesho yako, hiyo ndoto yako imebeba uchumi yako, hiyo ndoto yako imebeba heshima yako, hiyo ndoto yako imebeba huduma yako, hiyo ndoto yako imebeba malengo yako, hiyo ndoto yako imebeba majira yako, hiyo ndoto yako imebeba kesho yako. Mutu ya Mungu, maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Kwa nini sisi walokole watu wanatusarau na tumekuwa mikia badala ya vichwa? Ona sasa tunawakopa badala tuwakopeshe. Inaonesha wapendwa, tumekosa maarifa. Hebu soma Methali 20:13. Neno la Mungu linasema, wapendwa sikilizeni, ukipenda usingizi utakuwa masikini. Unanyorosha miguu eti Bwana atatenda, lakini neno la Mungu linazungumza tena, wanangu wangamia kwa kukosa maarifa. Unakesha kanisani asubuhi mpaka jioni. Sisemi maombi ni mbaya, ni njia ya uzima, lakini mtu ya Mungu, fanya kazi kwa bidii ili maono yako yaweze kutimia. Huku naomba Mungu, huku nafanya kazi ili kesho yako iweze kukamilika. Oh, yeah, yeah. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Neno la Mungu wapendwa, ni amina na kweli, na Mungu ikishasema hawezi badilika. Hebu soma Methali 23 mstari wa 7. Mungu anazungumza, aonavyo mutu moyoni ndivyo akuavyo. Hivi wewe mupendwa, hivi unaona nini? Kweli mimi ninachoona, ninaona kushinda, maana ninafanya kazi, Mungu anikumbuke. Nimeota kubarikiwa, lazima itimie. Nimeota napanda ndege, lazima itimie. Nimeota na miliki gari, lazima itimie. Nimeota najenga nyumba, lazima itimie. Nimeota naona kicheko, lazima itimie. Ndoa yangu iko.
Salama lazima itimie. Watoto wangu wanasoma lazima itimie. Nimeota kuinuliwa lazima itimie. Nimeota kupandishwa kazini lazima itimie. Nimeota na furahi lazima itimie. Maana nafanya kazi kwa mikono yangu, huku naomba Mungu atimize maono yangu. Oh, oh.
Maono yangu haisuiliki, na ndoto yangu lazima itimie.
Haisuiliki, Lazima itimie.
Maono yangu haisuiliki,
Jamani, sisuiliki,
na ndoto yangu lazima itimie.
Mimi ni kama Yusufu.
Maono yangu haisuiliki,
Yusufu aliuzwa,
na ndoto yangu lazima itimie.
Aliuzwa kwa Wamidiani,
Maono yangu haisuiliki,
lakini alipofika kule
na ndoto yangu lazima itimie.
Yusufu akawa mtawala.
Maono yangu haisuiliki, Na ndoto yangu lazima itimie.
Maana maono haikufi. Usikubali kuwa